Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Basi tena tunaendelea kumshukuru Mwenyezi Mungu kutupatia nafasi tena ya mwendelezo wa masomo. Sasa tunakwenda kutembelea amri ile ya nne. Mwalimu wetu na mwinjilisti aligusia juu ya amri ya nne, amri ya kuishika na kuitunza Sabato. Na bado kukawa na maswali, watu wanauliza kwamba Sabato, je, hiyo inaweza ikawa ni siku gani? Lakini mwinjilisti alijaribu kuweka vizuri kabisa ya kwamba Sabato ni siku ya Jumamosi. Na leo tunataka tuangalie tarumbeta ya vitabu inasemaje kuhusiana na Sabato ni siku gani. Maana tuliposoma katika kitabu kile Suratul Bakara sura ile ya 2 na aya yake ya 65, tulielekezwa vizuri kabisa wale ambao wanaoihalifu si amri ya Mwenyezi Mungu na kuipeleka siku nyingine badala ya Sabato ya Jumamosi. Tuliona kabisa kwamba Qur'ani inatuambia ya kwamba wanakuwa ni manyani wadhalilifu. Lakini kana kwamba haijatosha, niweze kunukuu tu hapa katika Qur'ani surati Al-Ahzab ni sura ya 33 na aya yake ya 67. Niweze kunukuu tu hiki ambacho pia mwinjilisti aligusia katika Yeremia 50 na aya yake ile ya 6, na katika Isaya pia akagusia kwamba watu wangu wamekuwa kondoo waliopotea na wachungaji wao wamewapoteza mlima, wamewapoteza mahali pa pumziko. Na bado katika Qur'ani inasema ya kwamba, na nukuu katika Qur'ani 33 aya yake ya 66, anasema Mola wetu, hakika hakika wamewafuata mabwana wetu na wakubwa wetu, basi wao wametupotosha njia ya kweli. Ndiyo, watu wanafuata dini, wanafuata kitu fulani kwa ajili tu ya bwana wao au mwalimu wao au wachungaji wao au mashehe wao, kwa sababu tu amesema, na wao wanafuata bila kuangalia kile Mwenyezi Mungu amekisema katika vitabu vyake. Na hivyo siku ya Kiyama Qur'ani inatuambia kwamba watawafuata watu wao, wanazuoni wao, mashehe wao, watawafuata na kusema ya kwamba Mola wetu, hawa ambao ulitupatia kama walimu wetu, wao ndio wametupotosha, wametupeleka siku nyingine, wameacha kutupeleka siku ambayo wewe Mwenyezi Mungu umesema kwayo tuweze kukuabudu. Sasa msomaji wangu, naomba sasa ushike, maana hii ni tarumbeta ya vitabu.
Ndiyo,
Naomba sasa ushike kitabu kinachoitwa Kutoa Sababu kwa Kutumia Maandiko. Na hiki kitabu si cha Kiadventista wala sio cha Wasabato, ni kitabu cha Mashahidi wa Yehova. Maana hapa tunapiga tarumbeta ya vitabu, tunaacha vitabu vyenyewe viseme, na kwa sababu vyenyewe vinasema, sisi tunasikiliza. Maamuzi tutakuwa nayo sisi wenyewe baada ya kusikiliza tarumbeta ya vitabu. Je, Sabato ni siku gani? Naomba sasa utembelee katika kitabu hicho ukurasa ule wa 269 na utaenda na 270. Inasemaje?
nasema kwanza, fasili ya Sabato ni neno lililochukuliwa kutoka katika neno la Kiebrania, yani Shabbat.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Mwandishi anaendelea kusema Sabato ya kila juma ya Wayahudi
Ehe. Sabato ya kila juma ya Wayahudi.
Siku ya saba ya juma lao la kalenda
Siku ya saba ya juma lao la kalenda
ni kutoka machweo siku ya Ijumaa mpaka machweo siku ya Jumamosi.
ni kutoka machweo ya siku ya Ijumaa mpaka siku ya Jumamosi.
Wengi wenye kujidai kuwa Wakristo wameshika kimapokeo Jumapili,
Wengi ambao wamechukua tu kimapokeo wameishika Jumapili badala ya Jumamosi.
yaani siku ya jua.
Siku ya jua, Jumapili kimsingi ni siku ya jua, wala sio siku ya kuabudu Mungu. Ni siku ya jua. Na hata ukifuatilia katika Jumapili hiyo, wakina Mariamu Magdalena walikwenda kutazama kaburi siku ya Jumapili. Siku ya Jumapili ni siku ambayo Mwenyezi Mungu alianza kuumba siku ya Jumapili. Siku ya Jumapili haina mjadala, ni kwenda kutazama makaburi, ni kuanza kazi siku ya Jumapili. Twende.
Anaendelea kwa kusema kwamba wameshika siku ya Jumapili kuwa siku yao ya pumziko ya ibada.
Ndiyo.
Wengine wameshikamana na siku iliyowekwa kando katika kalenda ya Kiyahudi.
Ndiyo.
Nikiendelea katika ile sura ya
Nenda 270.
270 inasema, ijapokuwa Kristo alifufuka siku ya kwanza ya juma
Sikiliza kwa makini hapo. Ijapokuwa siku ambayo Yesu alifufuka siku ya Jumapili,
ambayo sasa huitwa Jumapili,
ambayo sasa hiyo siku ya kwanza ya juma inaitwa Jumapili.
Biblia haina agizo la kuweka kando siku hiyo ya juma kuwa takatifu.
Yaani Biblia, neno la Mungu ambalo ndiyo kauli ya Mungu, haina agizo lolote katika kauli yake yote. Ukisoma Mwanzo mpaka Ufunuo na ukisoma Qur'ani Mwanzo mpaka mwisho, hautakuta agizo la Jumapili kwamba ndiyo siku ya ibada. Haipo. Msomaji wangu, hebu weka hicho pembeni tu hapo.
Na
Naomba tu uchukue Bustani ya Katekista.
Bustani ya Katekista
Mwandishi wake nani?
ni Padre Rafaeli Logeao.
Huyu ni Padri Rafaeli, ni Padri Rafaeli. Anasemaje katika ukurasa wake ule wa 74?
Katika ukurasa wa 74 anasema masomo ni mengi.
Ndiyo. 74 ukurasa wake.
Ndiyo, ukurasa wa 74
Panaposema
anasema ya kwamba
Bustani ya Katekista ukurasa wake wa 74.
anasema hivi, masomo ni mengi yanayosisitiza kwamba Wayahudi walipaswa kupumzika na kusali siku ya Sabato.
Ndiyo.
Kwa mfano, ukisoma Kutoka sura 20 mstari 8 mpaka 11, ule wa 35, sura 35 mstari wa 2.
Sawa. Ndiyo.
Anaendelea kwa kutuambia pia mambo ya Walawi sura 23 mstari wa 3, Isaya sura ya 58 mstari wa 13 na kadhalika.
Ndiyo. Ndiyo, anasemaje hapo?
Anasema hayo hatuyapingi,
Hayo hatuyapingi. Yaani yale mafungu tuliyoyasoma Kutoka 20 mstari wa 8 mpaka wa 11, anasema kwa kauli hiyo hayo hatuyapingi juu ya Sabato.
lakini baada ya kufufuka kwa Yesu,
Lakini baada ya kufufuka kwa Yesu,
Wakristo walionelea waadhimishe siku ya Bwana.
Wakristo wakaonelea waadhimishe hiyo siku ya kufufuka kwa Yesu, waadhimishe kwamba ni siku ya Bwana.
Siku hiyo Yesu alipotoka kaburini,
Siku hiyo Yesu alipotoka kaburini, siku ya kwanza ya juma,
ndipo alipodhihirisha kwamba ameshinda mauti.
ndipo alipodhihirisha kwamba ameshinda mauti.
Kihistoria tunaelewa kwamba Wakristo wa kwanza waliendelea kuadhimisha siku ya Bwana Jumamosi
Kihistoria hiyo, Wakristo wa kwanza hao walionelea kuendelea kuiadhimisha siku ya Jumamosi kuwa ndiyo siku ya kuabudu
walivyozoea Wayahudi,
walivyozoea Wayahudi,
hasa Wakristo waliotoka dini ya Kiyahudi.
hasa Wakristo waliotoka dini ya Kiyahudi.
Sababu nyingine ya kusali Jumapili ni hii:
Sababu nyingine ya kusali Jumapili ikoje?
wafuasi wa Yesu walitaka Kujitofautisha na waumini ya dini ya Kiyahudi
Wafuasi wa Yesu Kristo walitaka kujitofautisha na wafuasi wengine.
walioadhimisha siku ya Jumamosi ambayo kwa wafuasi wa Yesu ndio siku Yesu yuko kaburini.
Twende
Polepole Wakristo wakaanza kuzoea kukutana, kusali, kusoma masomo yao na kumega mkate siku ya kwanza.
polepole. Wakristo wakaanza kuzoea, yani kusali siku ya Jumapili. Wakaanza taratibu, yani wakatengeneza mazoea ya kuwa wanasali taratibu siku ya Jumapili.
Desturi hiyo ikaenea popote.
Desturi hiyo ya kuabudu siku ya Jumapili ikaenea pote.
Ndivyo tarehe 3 mwezi wa 3 mwaka wa 321,
Sikiliza kwa makini, tarehe 3 mwezi wa ngapi?
mwezi wa 3 mwaka wa 321,
Mwezi wa 3 mwaka wa 321.
Mfalme Konstantino
Huyu ni mfalme Konstantino. Huyu
alivyotangaza rasmi kwamba
alitangaza rasmi kwamba Jumapili
Jumapili iwe siku ya Bwana,
iwe siku ya Bwana,
Wakristo wapumzike na kusali.
Wakristo wapumzike na kusali.
Hayo ndiyo mapokeo ya makanisa mengi.
Hayo ndiyo mapokeo ya makanisa mengi. Yaani hiki akijaandikwa na Wasabato, ameandika Padri Rafaeli. Anasema ya kwamba mwaka wa tarehe 3 mwezi wa 3 mwaka wa 321 mfalme Konstantino aliyekuwa nusu pagani nusu kidogo mcha Mungu, ambaye yeye alikuwa ni kiongozi wa Roma ni Katoliki, yeye akatangaza rasmi kwamba tarehe 3 mwezi wa 3 mwaka wa 321 iwe ni siku ya Bwana, na mpaka leo mapokeo hayo yameendelea mpaka leo kwa makanisa mengi. Huo ndio ukweli. Na ukitaka kufuata ukweli, fuata Biblia inachosema. Ukitaka kupotea, utapotea mwenyewe. Lakini ukweli wa Sabato ni Jumamosi na Jumapili ni pokeo la mwanadamu. Ndio maana utaona katika Marko sura ya 2 mstari ule wa 27 na 28 anasema ya kwamba basi mwana wa Adamu ndiye Bwana wa nani? Wa Sabato. Na Jumapili ina bwana wake na Ijumaa ina bwana wake. Ijumaa bwana wake ni Mtume Muhammad, na Jumapili bwana wake ni Mfalme Konstantino wa Roma, na Sabato Jumamosi bwana wake ni Yesu Kristo. Sasa chagua unakwenda kwa nani? Chagua unakwenda kwa nani? Maana wengi sasa wanakwenda wanawafuata viongozi wao. Biblia haijanyamaza, imesema ya kwamba wachungaji wao wanawapotosha, wanawakosesha mahali pa kuabudia, wanawapotosha. Na hata Qur'ani sura ile ya 33 na aya ya 67 anasema ya kwamba watu watawafuata mabwana wao, watawaambia wao ndio wamewapotosha. Na nikwambie ukweli ni huo. Fuata ukweli wa Biblia upate kupona. Msomaji wangu, hebu naomba sasa ulichukulie Qur'ani ya Ahmadiyya. Qur'ani ya Ahmadiyya.
Na
Nichukulie hiyo tu. Hii ni tafsiri ya Ahmadiyya, ukurasa wake wa 344. Ukurasa wake wa 344.
ndiyo
Qur'ani inasemaje juu ya Sabato?
inasema kubadilishwa kwa sabato ya Kiyahudi iliamriwa katika amri ya 10.
Ehe. Ehe.
Samahani, nirudie.
Rudia vizuri maana hapo umenipoteza kidogo ka point.
Kubadilishwa kwa sabato ya Kiyahudi,
Ungeanza maneno yale makubwa pale.
Jumapili kufanywa sabato ni upagani.
Jumapili unayoisikia kama siku ya leo, Jumapili ya leo, Jumapili ya leo kufanywa kuwa Jumamosi ya kuabudu ni swala la kipagani. Haya, kanyaga mwendo twende.
Qur'an tukufu inasema Kubadilishwa kwa Sabato ya Kiyahudi
Inasemaje? Kubadilishwa kwa Sabato ya Kiyahudi ya Jumamosi
ilivyoamrishwa katika amri 10
ilivyoamrishwa katika amri 10 tulipofundishwa na mwinjilisti hapa,
toka Jumamosi kuitia katika Jumapili,
toka Jumamosi kuitia katika Jumapili, siku ya kwanza ya juma, pia ni jambo la kipagani.
pia ni jambo la kipagani. Mfalme Konstantino
Mfalme Konstantino ambaye hata katika kitabu kile cha bustani ya Katekista, Padri Rafaeli anasema Mfalme Konstantino huyo
kabla hajaingia Ukristo
kabla hajaingia Ukristo huyu
alikuwa akimwabudu Apolo,
alikuwa anamwabudu Apolo,
mungu jua.
mungu jua.
Ingawa aliingia Ukristo,
Ingawa aliingia Ukristo huyu,
muhuri wake ulidumu kuwa na chapa ya Apolo
muhuri wake ulidumu kuwa na chapa ya Apolo na uliandikwa humo,
na uliandikwa kwa jua asiyeshindika rafiki yangu.
kwa jua asiyeshindika rafiki yangu.
Konstantino
Konstantino huyo
hakwenda kinyume na dini ya jadi yao
akwenda kinyume na dini ya jadi yao
alivyopendelewa sana na watu.
iliyopendelewa sana na watu.
Kwake yeye jina la Kristo
Kwake yeye huyu Konstantino, kwake yeye huyu Konstantino, Yesu huyu,
lilikuwa faini ya Mungu jua.
jina la Kristo kwake huyu mfalme Konstantino ilikuwa ni Mungu jua.
Makanisa ya kipagani
Makanisa ya kipagani
aliyoyaweka imara
aliyaweka imara,
yakaendesha ibada zao
yakaendesha ibada zao na kanuni zao siku ya Jumapili.
na kanuni zao siku ya Jumapili, kama tulivyokwisha sema,
Kama tulivyokwisha sema,
ndiyo alikuwa akiabudu jua,
ndiye alikuwa akiabudu jua,
mungu mkuu wa Warumi.
mungu mkuu wa Waroma.
Ili kuwaheshimu Warumi
Ili kuwaheshimu hawa Waroma, hawa waabudu jua hawa Waroma, Konstantino huyu,
waabudu jua, Konstantino asingefanya jambo zuri zaidi kuliko kuifanya siku hiyo ya Jumapili kuwa siku ya Sabato,
yaani mfalme Konstantino asingefanya jambo la maana sana kupeleka siku nyingine tofauti na Jumapili, akaona apeleke Jumapili ya Mungu jua,
nayo imedumu hata leo.
nayo imedumu hata leo. Yaani unapowaona watu wanakwenda kanisani siku ya Jumapili, muasisi wake ni mfalme Konstantino, akiwa ni mwabudu miungu, akiwa ni mwabudu jua, huyo mfalme Konstantino. Na leo watu wameendelea kuabudu siku ya Jumapili ya Mungu jua. Sio sisi, ni vitabu vinasema na sisi tunanukuu. Sasa kulingana na muda, kuna vitabu vingi ambavyo viko hapo kama tarumbeta ya vitabu. Na kwa sababu hiyo, mtu wa Mungu, chukua maamuzi ya kuokolewa. Swala la wokovu wako lina gharama kubwa sana, na usije ukafikiri eti siku tu itanipeleka mbinguni, siku tu. Kwani yeye Mungu alikuwa mpumbavu kusema ya kwamba ikumbuke siku ya Sabato? Na kama unaona siku tu, mbona umeng'ang'ana na Jumapili? Kwani sio siku? Jumapili na yenyewe ni siku. Kwa nini umeng'ang'ana nayo? Ijumaa mbona ni siku? Kama unasema siku tu, je, ulishawahi kubadilisha Jumapili yako ukaifanya kuwa Jumatatu? Ya kwamba na mimi niende nikasali siku ya Jumatatu. Mbona umeng'ang'ana na Jumapili? Mtu mmoja akasema kwamba mchungaji wake alikuwa anasema, bwana siku bwana haikuokoi, siku ni siku tu. Ndivyo anavyowahubiria watu ndani ya kanisa lake. Na yupo mtu mmoja ambaye yeye alikuwa ni mtunza, anatunza funguo ya kufungua kwenye kanisa. Sasa yeye kwa kuwa alishakalilishwa na mchungaji wake, siku ni siku tu, wala haiwezi ikakufanya chochote. Unaweza ukabadilisha siku ya ibada ukaweka siku nyingine. Sasa huyu kijana mtunza ufunguo huyu, siku ya Jumapili akaamua tu kwamba aende shamba. Wakati ameenda shambani kule kwenda kulima, huku mchungaji na waumini wamekaa mlangoni wanasubiria kijana aje na ufunguo, na kijana atokezei. Wakaamua kufanya ibada tu hapo hapo nje, na mara Kidogo tu kijana anatokea, mchungaji anaanza kumng'aka, wewe kwa nini bwana umeenda na ufunguo? Akasema, mchungaji, ukumbuki ya kwamba ulisema bwana tunaweza tukafanya tu siku hii ya ibada siku yoyote, mimi nikaona niende na ufunguo tu, sitafanya hata Jumatatu. Akasema hapana, ulitakiwa ulete ufunguo hapa. Sasa wewe angalia, huyu anasema siku ni siku tu, lakini bado anang'aka, anasema kwa nini wewe umetufanya tumeabudia nje hapa na wewe unasema siku ni siku. Nikwambie, Mungu aliyesema ikumbuke siku ya Sabato itakase, Mungu hakuwa mjinga kusema siku hii ndiyo inanitambulisha mimi ni mmiliki ninayemiliki masayari yote, ni mmiliki ninayekumiliki wewe, na wewe ndiye ninakupa taratibu za kuniabudu mimi. Njoo uniabudu katika utakatifu wangu wa siku niliyoitenga takatifu, nikaitakasa, nikaiweka kwa matumizi maalum ya kuniabudu. Njoo uniabudu katika siku hii. Mungu ndiye alisema, sio mwanadamu. Amua sasa kwamba unamfuata Mungu au unafuata mwanadamu. Maana Jumapili wanawake ni Mfalme Konstantini, Ijumaa wanawake ni Muhammad, na Jumamosi wanawake ni Bwana wa Sabato. Sasa chagua unakwenda kwa Bwana yupi. Kama unampenda Yesu, anasema uzishike amri zangu na Sabato ikiwepo. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuh.